Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Leo nataka niwaeleze wanawake wote wenye hasira bila kutafakari. Je, wewe ni mwanamke ambaye umeachwa na huamini tena katika mapenzi? Au unaachika kila mahusiano hujui sababu ni nini? Anyway, najua sababu ziko nyingi. Inawezekana umekutana na wanaume wasiojielewa, lakini leo nataka uwe kwa upande wako zaidi. Kuna mambo usipoyajua utaendelea kulalamikia wanaume, kumbe tatizo ni wewe. Sitaki ni kuhukumu, ila natamani kukusaidia. Be positive in the articles. Utafiti wangu ulijikita kwa wadada 20 walioachika na nimegundua tabia ya hasira za haraka kwa wanadada 18 kati ya hao 20. Nikapima hasira zao, ndipo nikaona hata kama na mimi ningekuwa ni mmoja kati yao ningemwacha kabla ya kufikia ndoa. Nasema kama mwanaume. Kwa hiyo mwanamke timamu anaweza kuzingatia hili. Hasira, yani panic. Hakuna mwanaume wa kawaida anapenda kuishi na mwanamke mwenye hasira, labda yule aliyetumwa kwako na Yesu Kristo kwa mission maalum. Jaribu fanya utafiti, waulize wanaume 10, waulize kama wangependa kuoa mwanamke mwenye hasira, zeni utanipa majibu. Tafuta mwanaume au tafuta wanaume waliooa 10 ambao wake zao wana hasira, zeni waulize kama wanafurahia. Utanipa jibu, na katika wale unaowafurahia chunguza maisha yao kama hawana magirlfriend wanaopatana nao muda wa kuenjoy. Nazungumza na mwanamke mwenye akili timamu, maana hiki ni chakula kigumu. Ninaposema mwanamke mwenye hasira, namaanisha mwanamke mwenye tabia zifuatazo. Mwanamke anayekasirika hovyo na lazima akuoneshe kwa vitendo kwamba amekasirika. Atabamiza mlango wa gari au wa chumba. Atamwaga chakula, atarusha kitu, atapiga meza au ukuta. Mwanamke anayenuna hata kwa kosa dogo anaweza kuzila kula, kulala chini, kuzima simu, kujifungia ndani au kukataa kupika. Mwanamke ambaye analazimisha ufanye anachotaka. Wanaume 98% wanasema wanapenda kichwani, yani wanapandwa kichwani. Mwanamke anapaswa kushawishi na kubembeleza. Atapata kila kitu anachotaka, ila sio kulazimisha kwa ukali kwa kigezo cha kuwa wewe ni mchumba wake au ni mke wake. Mwanamke ambaye anaongea na mwanaume kwa sauti ya ukali, mwanaume hata akikosea, ukitaka asikuone.